Limetokea tukio baya pale Nzega. Mama mmoja amelala nyumbani kwake, nyumba kama hiyo. Wahalifu vijana wawili wakaja wakaingia ndani humo, wakamkata mapanga, wakamuua yule mama, alafu wakakata ziwa lake la kulia na sehemu zake za siri, wakabeba wakaondoka nazo. Lakini vijana wale wasungusungu pale wakafanya kazi nzuri sana, wakawasaka usiku huo huo, wakawakamata wote wakiwa na vifaa hivyo vyote ambavyo wamekata maeneo ya mwili ya yule mama. Lakini waliwakuta kwa mganga wa kienyeji ambaye naye ni mama. Sasa kosa walilolifanya vibaya, nafikiri waliwaachia kwa wananchi wenye hasira kali, kwa sababu hata nyinyi mkisikia leo kuna mtu kamshika mama mtu mzima ambaye mnamfahamu, kamchinja, kakata ziwa lake na sehemu zake za siri, kakimbia nazo, mkimpata ni wazi kwamba sidhani kama polisi hawajawahi kufika, lazima yatatokea mengine. Kwa wananchi wale walijichukulia hatua mkononi, wakafanya jambo lile. Nafikiri sungusungu walipambana wakashindwa, umati wa watu kawa mwingi, wakawaua nao vibaya, wakawachoma na moto. Lakini mambo hayo vijana hawa mnakuwa mnawajua na waganga wa kienyeji wa namna hii. Unataka ziwa la mtu likakupe kitu gani? Sehemu za siri za mtu zinampa mtu utajiri? Yaani chuchu ya mtu, ziwa la mtu linampa mtu utajiri? Linakuondolea malaria wewe? Linamuondolea mtu ukimwi? Kwa ni imani potofu kabisa. Kwa tunasikitika na kuonya mambo kama haya. Wapo waganga wanawadanganya mno. Hawezi kukudanganya akupe sijui kitu gani utajirike wakati yeye maskini kuliko wewe. Kwa hiyo tulinde mambo haya. Tunaelewana ndugu zangu? Mkipata watu wa aina hiyo, watoleni taarifa. Wewe mganga wa kienyeji unakuja unaishi porini huko hifadhini, siuende unyooshe hata mkono tu magorofa yainuke pale ukaishi Tabora mjini pale. Wewe mganga wa kienyeji una nguvu, una haja gani ya kutafuta na hiyo chuchu au sehemu za siri? Unafikiri alifanya bure? Si alipewa hela? Si unyooshe mikono hata mbinguni hela zishuke. Wewe si mganga? Mnatapeli tu watu uongo. Sasa mambo kama hayo nyinyi mnayaona. Angalia huyu mama mtu mzima, wamemkatili uhai, wamemkata mapanga vibaya, wakakata ziwa lake la kulia, sehemu zake za siri zote wakakata, wakaondoka nazo. Hayo mambo tunaona ni fisi anafanya hivi, hata binadamu anafanya hivi. Na kitu ambacho hamkijui, hata fisi kwenye mnyama, sehemu ambazo hawezi kugusa ni sehemu za siri za mnyama. Hali wewe binadamu unakata unaondoka nazo, zitakupa nini? Unapata laana bure. Ndio laana hiyo. Sisi Kiruga wa Kuria tunaita egitamahiti. Egitamahiti ni sehemu ya mwili wa mnyama ambao fisi ameshindwa kula. Ni sehemu za siri za mnyama. Fisi hali na urafi wote. Anaweza kala mfupa wa miaka 10, lakini sio kutafuna sehemu za siri za mnyama. Wewe binadamu uliopewa utashi, unajua unachokifanya, unakuja unakata, eti unampelekea mganga akakupa utajiri. Huo si kuchanganyikiwa ndugu zangu? Kweli karne hii. Kwa hiyo hayo nilitaka niwaambieni, muwe makini na nyakati hizi.
Matapeli ni wengi, waganga wa kienyeji matapeli. Inawezekana wapo wa kweli, mimi sijui, lakini wapo hata viongozi wengine wa dini matapeli wengi tu. Lakini wapo wazuri, wapo mashehe matapeli wengi tu, lakini wapo wazuri. Sasa ni nyinyi, wewe ambaye Mungu amekupa utashi, akili kichwani mwako kwamba huyu ni mkweli, huyu ni mwongo. Hamjaona viongozi wa dini wanaambia watu wafunge mpaka wafe? Wamewafungia hapo mamia ya watu, fungeni mpaka mfe, mnaenda kumwona Mungu. Mmesikia hizo habari? Sasa kuna dini aina hiyo? Hamkuwahi kuona viongozi wa dini wamewafungia wenzao kwenye kanisa, ndani ya kanisa, alafu wakawasha moto, wao wakatokea mlango wa nyuma wakakimbia, wakaacha wenzao wanateketea, wanasema mkifa leo mnaenda kumwona Mungu. Hamyaoni hayo? Kuna mganga anakuja anakuambia kakate mkono wa kushoto wa mtoto mwenye ulemavu wa ngozi, uje nikupe utajiri. Yeye ameshindwa nini kutajirika? Uongo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.